Shalom, shalom, ubarikiwe na Bwana Yesu. Leo naenda kuzungumza na wewe mambo ambayo unatakiwa uitunze kama vile siri katika maisha yako. Ni mambo ambayo hautakiwi kumwambia mtu yoyote. Yaani hata kama unamwamini namna gani, ni rafiki, ni ndugu, ni mtu ambaye mnafanya naye biashara. Yaani haya mambo ambayo nataka nikuambie, kabla ya kumwambia hata ule mke wako au mume wako, yule mpenzi wako, jihakikishia kwamba ni mtu ambaye ana uwezo ya kubeba, ana uwezo ya kukuombea, ana uwezo ya kuhakikisha kwamba hivi vitu ambavyo unavitunza siri vitabakia siri, yani kati yako wewe naye. Lakini ni vitu ambavyo maisha ya watu wengi imeharibika sababu waliongea kwa watu ambao hawafai, wakaongea kwa muda ambao haufai, wakaongea kwa mazingira ambayo haifai, na wengi sana wameshindwa kuishi mambo makubwa katika maisha yao. Wengi sana maisha yameharibika sababu waliongea siri ambazo hazikutakiwa kuongelea. Kwa hiyo mimi nataka niseme na wewe mambo tatu ambayo jitahidi sana katika maisha yako ujifunze kuzitunza kama vile siri ya maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa utunze kama siri ni vision yako, ni kile ambacho Mungu alisema na wewe, alikuambia kwa ajili ya maisha yako, alikuambia kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi yako. Kile ambacho Mungu alisema na wewe sio jambo la kuambia kila mtu. Oh, Mungu amenionyesha hivi, maisha yangu itakuwa hivi kesho. Mungu amenionyesha hivi kwamba watoto wangu watakuwa hivi. Unaanza kuongea ongea, nikuambie utafanya ya kwamba ile vision, ile maono ambayo Mungu alikuonyesha isitimie. Unajua kuna muda ambao unaona kitu ambacho haukukuwa na tarajia, haukukuwa na panga, haukukuwa hata nayo kabisa kwenye mawazo yako au kwenye ndoto zako kwamba kitu fulani nitakifanya, lakini unaona Mungu anakuonyesha na unaiandika, unaikumbuka. Yaani nikwambie hicho kitu kitunze siri yako. Acha Mungu yeye mwenyewe aifanyie kazi, Mungu yeye mwenyewe azungumze na watu, Mungu yeye mwenyewe aionyeshe kile kitu, lakini wewe itunze kama vile siri kile ambacho Mungu alikuonyesha kwa ajili ya maisha yako. Sikia nikwambie, mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Yaani chochote ambacho ni Mungu amesema na wewe, kwa nini Mungu akumwambia yule mtu? Kwa nini Mungu amesema na wewe tu? Na wewe ukijua kwamba ni Mungu ndo amekuambia, Mungu ndo amekuonyesha, jitahidi sana kubaki na hiyo kitu kama vile siri. Siku Mungu ataamua kwamba ijulikane, Mungu yeye mwenyewe atatengeneza njia, lakini wewe jua kutunza siri. Mungu alisema na wewe nini? Baki nayo ya kwako. Acha process ya Mungu iendelee mpaka kile kitu kitakuja kutimia. Usijiletee vita, usijiletee mauti kabla ya kugusa ahadi ambazo Mungu alikuahidi, kabla ya kugusa, kabla ya kufikia pale ambapo Mungu alikuahidi. Usijiletee mauti, usijiletee vita, usijiletee vikwazo sababu ya kuongea, ya kutokujua kutunza siri. Siri ya pili ambayo hutakiwi kushare na kila mtu yoyote ni vile vidonda vyako, ni maumivu yako, ni vile vitu ambavyo vimekufanya umeumia katika maisha. Sikia nikwambie, kuna mtu ambaye akijua tu ya kwamba huyu mtu hapa ndo palimgusa, hapa ndo palimuumiza, hapa ndio yani alipatia shida katika maisha yake, yani atatumia hapo hapo ili akuumize zaidi. Wakati ambapo kutakuwa kutokuelewana kati yako naye, atatumia tena hapo hapo kukuumiza zaidi, sababu umesema kitu ambacho hakikutakiwa. Jua kutunza siri zako, maumivu yako. Jua wakati mwingine kulia kimya kimya. Jua wakati mwingine kujitunza wewe mwenyewe. Wakati unasikia kwamba ni muhimu sana kuongea shida yako, kuongea maumivu yako na mtu fulani hivi, yani hakikisha unatafuta mtu wa saikolojia kama mimi hivi ambaye naweza kukusaidia, kukushauri na kukutoa kwenye ile msongo wa mawazo. Lakini wakati unaongea matatizo yako, unaongea uchungu wako na kila mtu, nikwambie unajiwekea hatari. Yule mtu kuna siku atatumia yale maneno, vile vidonda vyako, uchungu wako, ataitumia kukuumiza tena zaidi. Tunza siri yako, yale ambayo yamekuumiza katika maisha yako sio ya kumwambia kila mtu. Na jambo la tatu ambalo unatakiwa utunze siri yako ni kutoambia mtu process ya mafanikio yako. Mtu anakuuliza, hivi unafanyaga kazi yako namna gani mpaka unafanikiwa? Hivi siri ya biashara yako gisi uko naendelea hivi, unafanyaga namna gani? Unatoa mizigo wapi? Unafanya hivi na hivi?
Anataka umwelezee namna ambavyo process ya mafanikio yako. Yaani nikuambie, mtu kama huyu, kwanza mtu akukuuliza tu swali ya hiyo kwamba niambie siri ya mafanikio yako, niambie unafanyaje, huyo mtu ujue kwamba ana mpango wa kukuua, ana mpango wa kukumaliza. Ukisikia habari za Samsoni, kilichomuua ni sababu ule alikuwa anafikiria ni mpenzi wake, kuna mwambia niambie siri ya nguvu yako, uliua simba namna gani, ulipigana, unapigana na watu wengi, yani unafanyaje tu, inakuwa namna gani unafanikiwa kupata ile uwezo, kupata ile nguvu ya kuwaua watu, ya kuwashinda watu. Unaona, Samsoni naye hakujua ya kwamba siri au process ya mafanikio ya mtu sio ya kuelezea kila mtu. Yani hata ule mpenzi wako ana uwezo ya kukusaliti wakati unaeleza siri ya mafanikio yako. Acha hiyo tabia ya kuongea ongea, unajifanya wewe ndo mtu wa watu, wewe ndo unapenda watu, unasaidia watu, unaanza kuwaambia ambia code. Yani usifanye ile mzaa, ndio maana zinaitwa code. Code ni siri yako. Kwenye simu yako hauwezi kupatia kila mtu password yako, hauwezi kuambia mtu sehemu ambayo unaweka pesa zako, hauwezi kuambia kila mtu sehemu ambayo unatoa biashara yako, hauwezi ukaambia kila mtu. Yani wakati unaongea, ina maana wewe unakataa hiyo nafasi, unampa huyo ambaye unamwambia, unakataa ile mafanikio, unampa yule ambaye unamwambia. Jifunze sana kutunza siri ya process ya mafanikio yako, na utaona namna ambavyo maisha yako itakuwa salama kabisa, na Mungu atafanya tena mambo makubwa zaidi katika maisha yako. Alafu sasa niseme na wewe, muda ambao katika maisha yako unatakiwa upotee, yani usitake kuonekana katika hii mida ambayo nataka nizungumze na wewe. Kusema kwamba upotee, ujifiche, sio kwamba ukimbie, hapana, ni kwamba ubaki mtu wa ambaye usionekane sana wakati utaona hivi vitu tatu vinaanza kutokea katika maisha yako. Muda wa kwanza ambao hautakiwi kuonekana katika maisha ni muda ambao unaanza kufanikiwa, unaanza kutimia au kutimiza ndoto zako, unaanza kushika vitu ambavyo ulikuwa unaviota, unaanza kufanya mambo makubwa. Yaani ni muda ambao unatakiwa upotee, usionekane. Sasa cha kushangaza ni kwamba watu wengi tunapenda sasa, wakati unaanza kuona vitu vinaanza kuwa vizuri katika maisha, yani unataka utangaze kila mtu ajue ya kwamba umefanikiwa, umepata, we umefika. Nikwambie ni muda ambao unatakiwa upotee. Sababu gani nakuambia unatakiwa upotee wakati unaanza kufanikiwa? Ni sababu ile energy yako ambao umepata unatakiwa wewe kwanza ndo uifaidi. Wakati unajionyesha onyesha kwamba umefanikiwa, umefika, nikwambie unajiexpose, unajiweka hivi mbele ya watu, watu wabaya na watu ambao watakutumia sasa kama vile kitega uchumi. Utakuwa haujikumbuki tena, utakuwa haufanyi tena kitu kwa ajili yako, utakuwa haufaidi tena mafanikio yako, lakini watu wengine, utakuwa mtumwa wa watu. Shida zote za familia, watu ambao hawakukuwa na kujua, mtoto wa shangazi na mjomba ambaye ameshakufa na jirani na nani na nani, wote watakupigia simu kuanza kukuambia shida, na wewe utakuwa mtumwa wa shida zao, ukaacha shida zako. Sababu gani? Ulishindwa kujificha wakati wa mafanikio. Jifunze sana wakati unaona vitu viko vizuri kwenye maisha yako, potea, watu wakusahau, watu wasikuone, watu wasijue hata kama umefanikiwa, ili upate nafasi ya kuishi na ya kufurahia mafanikio ambayo Mungu amekupatia. Kitu cha pili, au wakati gani ambao unatakiwa upotee, ni wakati ambao unasikia hasira, wakati unasikia kukasirika, yani mtu amekufanyia kitu unasikia moyo wako una hasira. Yani nikwambie, ni muda ambao unatakiwa ujifiche, ni muda ambao unatakiwa usionekane, usiongee, usisikike, sababu hasira ni kitu kibaya ambacho kinaweza kikakuharibia. Yani neno ambalo unaweza kaongea tu kwa dakika moja sababu ya hasira, au kitu ambacho unaweza kafanya tu kwa dakika moja sababu ya hasira, inaweza ikakuharibia kitu ambacho umejenga kwa miaka 10. Inaweza ikakuharibia jina ambayo umetengeneza kwa miaka 10. Inaweza ikaharibu CV yako, inaweza ikakuondoa kwenye mioyo ya watu ambao wamekupenda kwa gharama kubwa ambao ulifanya katika maisha yako. Kwa hiyo wakati unaona kwamba una hasira, nikwambie ni wakati wa kujificha. Sikia nikwambie, Kujua kujizuia wakati wa hasira sio kwamba ni udhaifu, lakini inaonyesha kile ambacho wewe uko ndani mwako. Sikia nikwambie, watu ambao walijua kujificha wakati walikuwa na hasira sio kwamba ni wadhaifu, sio kwamba ni watu ambao hawana nguvu, lakini ni watu ambao walielewa ya kwamba hisia yake ya hasira yake ni kitu ambacho kinaweza kikamharibia, kinaweza kikamwondoa kwenye position yake. Kwa hiyo akaamua kujificha, akaamua kuonekana kama mdhaifu, akaamua ya kwamba apotee ili watu wasione kile ambacho kiko ndani mwake. Jifunze sana wakati unasikia mke wako anakukasirisha, mume wako anakukasirisha, bosi wako anakukasirisha, jirani anafanya kitu ambacho kinakuuma ndani ya moyo. Potea, usionekane, usiongee, usisikike, yani kuwa kama vile haupo. Alafu wakati utatulia, unaweza sasa ukaonekana au ukaongea, na hautaondoka, hautafanya kitu ambacho kitafanya kwamba uharibu au upoteze. Muhimu sana. Alafu wakati jingine muhimu sana ambao unatakiwa upotee, yani usisikike na usionekane, ni wakati kila mtu anakuongelea, kila mtu ana neno la kusema juu ya maisha yako, kila mtu anataka akupatie, aseme maoni yake juu yako, kila mtu anataka umsikie, kila mtu analeta comment yake. Wewe ni kuambie, ni muda ambao hautakiwi kuonekana. Kitu ambacho unatakiwa usikie na mtu ambaye unatakiwa umsikie ni wewe mwenyewe. Ujisikie ndani yako, usikie akili yako inakuambia nini, usikie roho yako inasema nini, ujisikilize wewe mwenyewe, sababu ukitaka usikilize maoni ya watu, oh, fulani anasema nini, kule wanasema nini, hawa wanasema nini, oh, nikwambie, hapo ndipo mtu anaanza kuchanganyikiwa na unapoteza mwelekeo wa maisha. Usiwe mtu ambaye unataka sana kusikia watu wanasema nini, na ukiona tu muda ambao watu wamekuongelea sana, watu wamekushauri sana, ani funga masikio, potea, enda we mwenyewe chumbani mwako, jisikilize we mwenyewe. Mungu ataongea na wewe na atakupatia direction ambayo unatakiwa ufuate. Mungu akusaidie sana ujue kuzingatia muda wa kupotea katika maisha yako.